Si mulifurahi? Nimekuja with our cousin, na mimi nataka mumukaribishe, nikimuita museme hi cousin. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hi cousin. Mwambie hi cousin.
Hey, hey.
Hi cousin.
Hi, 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 cousin. Thank you so much.
Muinulie mkono hi cousin.
Thank you, thank you. Gakoromone hoye! Ekoro hoye! Hata Natwana hey, hoye! Nimeona watoto wa ajabu pale. Karibu niwache gari nikimbie nikawasalimie. Tunafurahi kurudi Gakoromoni. Gakoromoni ni soko yenye umuhimu sana. Kina mama wanafanya kazi kwa bidii kabisa na wanataka heshima yao, sio wale wanaitwa na Kasongo State House kupatiwa pesa. Nitawapa habari. Kawaida wakati wa Uhuru Kenyatta, ile pesa ilikuwa inatengwa kusimamia mipango ya Ikulu ilikuwa shilingi bilioni 4,500. Kasongo ameongeza, imefika bilioni 17. Hizo ndizo pesa ambazo atakuwa akiita watu kina mama Gakoromoni, wale wasaliti wa Meru, kupeleka watu Ikulu, badala ya kuletewa huduma mashinani, wanaenda kuonga. Na sisi tunasema hizo ni pesa zenu, mkizipata kuleni. Na tena mseme hiyo haitoshi heshima ya Ekuruma Meru. Mkwewa ndio mpaka wareke Meru bwega. Lakini nilikuwa nasoma hapa Meru School. Mimi ni wenu, si ni kweli? Wewe kweli ukipatiwa Kipchirchir na Kalonzo utachukua nani? Si Kalonzo hapa kwao ni kama Riggy G mtoto wa Mwari. Mimi mzee wangu ako na shamba hapa Gatithini. Nilisoma Meru School. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Kalonzo na Riggy G. Si namna hiyo? Na tumesema tukomboe, chama yangu ni Wiper. Ili chama iliyokuwa Kibaki. Kibaki alikuwa amewekewa kisu hapa kwa Meluku Kikamba nasema hiyo. Alafu tukapigilia mbali. Tulikuwa tukisema Wiper. Nikifanya hivi nipatie Wiper. Wiper. Lakini sasa tumepindua, tuko na hasira kwa sababu ya Ruto kusema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Tuna hasira, tukapindua jina ya Wiper Patriotic, Wiper Democratic Movement, tukajiita Patriot. Yaani sisi kazi yetu ni kupambana na Kasongo. Na kwa hivyo nataka kukomboa Kenya. Wangapi nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Gakoromoni! Gakoromoni! Hey, kwa hivyo hiyo ndio chama, na sisi na ndugu Riggy G ni kitu kimoja. Chama ya ndugu Muturi hapa ile ilikuwa ya Kibaki, DP. Pia tuko pamoja. Vyama tanzu tumeungana tuhakikishe kwamba tutatoa mmoja wetu ambaye atapeleka Kasongo nyumbani kabla ya saa 6 kufika. Lakini tunajua ni mjanja, na kwa hivyo ujanja tutapambana nao. Na tumekuja hapa Gakoromoni, basi tuambieni nyinyi, msiogope, msiuziwe uoga. Ni aibu, ni aibu sana kwa huyu sijui gavana alikuwa anafanya kazi kwa prison. When I was vice president, he must have been a very junior officer. Yeye anaamrisha ati Kalonzo na Riggy G na Linturi wasiingie Meru town. Huyo ni gavana ama ni ile inaitwa Bonyoko? Tulikaa tu tukasaka ati wanasema tusiingie, tukashauriana. Captain akaniambia, unajua kuna njia nyingine inapita hivi inatokea Gakoromoni na ingine kauliza sasa, aha, ati tufungue njia tusiingie Tuskys.
Kumbuka ilikuwa inaitwa mbolea ngushu. Lazima ukubali mikutano yetu. Shida na silikuwa na Raila nikamsaidia mara tatu, si mnakumbuka? Lakini sasa ni sisi kwenyewe tuhakikishe tunakomboa Kenya hii. Hatutaki watoto wapigwe risasi kwa miguu, hatutaki kina mama. Kumbuka Linda Mama, Uhuru alikuwa ameanzisha mama akienda kujifungua alipi chochote, hata hiyo imepotea. Kasongo amechukua hiyo. Lazima turudishe heshima ya kina mama wetu, si namna hiyo? Harambee! Hebu weka kidole ndio ajue kabisa Kokoromono ameamua.
Asante.
Asante sana.
Haya, very briefly usalimiane tu. Mheshimiwa.